21. You already know what it is. It's your boy Stino Tizi aka Nyaro Mmoja Rosafi. Na leo tupo kwenye tour bus, tunaelekea kwenye tuzo za Iringa Finest Award. Hapo unapotuona tupo na artists kibao, tupo na madirectors, tupo na wadau wa muziki, lakini pia tupo na maphotographer wa kutosha kabisa. Tutaanza na producer Jona Master ambaye naye pia yupo kwenye category ya best producers katika tuzo za Iringa Finest. Eh bwana, inakuwaje?
Yeah. Kama kaa
Kama kawa vibe kama lote.
ni unyama.
Tuna uhakika wa kurudi na tuzo?
Shkopa mbaya, bonge la picha, yani tuzo zinarudi Mafinga, si unajua?
Kwa mtu ambaye leo amemiss kuja unamwambia nini?
Naona amemisi vitu vikubwa kwa sababu game ya Iringa nzima inakuwa kuna tuzo za nyumbani na nini, pia unaona watu wamekusanyika pamoja, tunashauriana idea tofauti tofauti, ni kitu kikubwa kwetu sana, yeah.
Okay, huyo ni Jona Master, lakini pia niko na TOD Teacher on Duty. Yeye yupo kwenye category ya Best Hip Hop Artist wa mwaka 2019 kwenye tuzo za Iringa Finest Award. Bwana, inakuwaje?
Ya, kama kawa mwanangu.
Naona unyama kama wote.
Mungu anasaidia yani.
Niambie, tuna uhakika wa kurudi na tuzo?
Ah, Mungu mkubwa, kila kitu ni Mungu yani, kuomba dua tu nini kila kitu, lakini tuna deserve mwanangu.
Mapokeo ya tuzo yalikuwaje kwa watu kuambia mara ya kwanza wakupigie kura?
Ah, wote wanyama wangu wote wanajua kabisa yani na deserve, ndio maana wote walikuwa hawana noma kupiga kura nini. Kwa hiyo jambo la kumuomba Mungu kabisa mwanangu, kitu kinaweza kikarudi maskani yani.
Okay, bless sana. TOD Teacher on Duty ananiambia tuzo ya Best Hip Hop Artist inarudi Mafinga. You already know what it is, homie. Tunaendelea na interview na hapa nipo na mtu ambaye ametinga kama anaenda kutoa posa vile. Eh bwana, ni aje?
Eh bwana, mambo ni fresh.
Waambie jina lako, naitwa nani?
Dolari.
Okay, Dolari yupo kwenye category ya Best Upcoming Artist, eh?
Ya.
Mapokeo ya watu yalikuwaje upande wako?
Mapokeo yalikuwa ni makubwa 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 kama ambavyo tukutarajia, lakini Mungu mwema, kama hivi tunaenda.
Vibe lakini vipi kama lote?
Kama rote brother, mambo ni fresh, mambo ni ucheshi mzee.
Tunaweza tukarudi tunatabasamu kama tunavyoenda hivi.
Kama hivi brother.
Okay, huyu alikuwa anaitwa Dolari, ni moja kati ya artist ambao wapo kwenye category ya Best Upcoming Artist tuzo za Iringa Finest Award 2019. Lakini pia niko na mnyama anaitwa Eline, mambo vipi?
Yo, kama kaa.
Okay, wewe huku unaenda kama nani?
Da, naenda kama shabiki kwa support wasanii wenzangu walioshiriki.
Okay, umezionaje tuzo wewe kama shabiki?
Ah, mimi naona ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa watu wa Mafinga walioshiriki na wasanii. Hivyo na watu ndio maana baadhi ya watu wengi wamejitoa kwenye kusupport.
Okay, wewe ni mtu ambaye unatokea Mafinga na unawafahamu vizuri wasanii kutoka Mafinga. Competition iliyopo kwenye category pale nadhani unaifahamu. Vipi, una uhakika tunarudi na tuzo kama zote?
Yeah, kama hakika ni wote walioshiriki, mimi na bless sana maana naona wanafanya poa.
Okay, fresh brother, inakuwaje?
Fresh.
Niambie aliyekupendezesha leo nani?
Hizi kodi ni ubunifu wangu, yani unajua kupita pita kwenye mitumba nini, unaokota hiki unaokota.
Safari bado inaendelea, lakini kama huja subscribe fanya kuingia YouTube, andika Hits 21 ama Hits 21, subscribe, like, comment na kushare pia. Utakuwa unapata update pamoja na matukio yote ambayo yanakuwa yamehappen kwenye Iringa Finest Award 2019. Bila kusahau jina langu naitwa Stino Tizi aka Mnyaro Mmoja Rosafi, lakini watoto wazuri wananiitaga Romantic Boy.
Cha kusema ni hivi, unajua wasanii walio wengi wa Mafinga walikuwa hawafahamiki sana, na hii ndio chance ya wenyewe kufahamika zaidi. Kwa sio lazima sana usipochukua usimind kusema oh sijachukua, oh sijui ni hali gani nini. Najua maneno huwa yanakuwa mengi sana mtu kama hujachukua tuzo, lakini cha msingi ni kimoja. Kwa ukiona hujachukua, lakini jua kuwa umefika sehemu, na hiyo sehemu lazima utoboe, lazima ufike mbali. Mafinga lazima uinyanyue. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Haina noma, haina noma.
Poa poa, huyo ni presenter mwenzangu anafahamika kama Nabii Mweusi kutoka Hits 21. Lakini kama huja subscribe, na kuomba na kuomba na kuomba, ingia YouTube, andika Hits 21, Hits 21. Fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Oh yeah, naelekea back bench. Eh bwana, tulipokuwa skuli back bench walikuwa wanasifika sana kwa tabia ya ukorofi. Wapiga kelele wengi sana walikuwa wanatoka back bench. Manunda walikuwa wanatoka back bench. Niambie sababu ya kukaa back bench. Okay, pia nipo na mtu mwingine hapa wa backbench. Ukiangalia sura zao unagundua tu kabisa hao hata shuleni walikuwa wanakaa backbench. Huyu ni moja kati ya producers ambao wameingia kipengele cha Best Producer kwa mwaka 2019 Iringa Finest Award. Eh bwana, inakuwaje?
Special sana, yeye ni mwanadada wa pekee. Yeah, ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye anawakilisha kipande cha Mafinga na yeye peke yake ameingia kwenye tuzo za Iringa Finest Award. Wadau wako wa muziki walizichukuliaje hizi tuzo?
Anashukuru walipokea vizuri, pia wamenipa sapoti kubwa. Labda itokee tu kwa sababu kwenye matokeo kuna mawili, kupata au kukosa, hiyo ipo, hatuwezi kukosa. Unaelewa? Ila nachoshukuru watu wamenipigia kura vizuri, fresh kabisa.
Yes, tushafika Iringa Town mishale ya saa 2 hivi, maeneo fulani hivi ya Gentle Hill Hotel. Yes, matukio yote yanakwenda ku happen hapa, so don't miss out my man.
Tupo kwenye zulia jekundu la Iringa Finest Award msimu wa pili 2019. Tupo na moja kati ya hivi washiriki Best Model of the Year mwaka 2019. Kwanza hivi mwenyewe atajitambulisha, alafu na mengine mengi atafuata.
Yeah, naitwa D Dozen, mshiriki wa Best Male Model 2019 Iringa Finest Award. Yeah.
Watu ambao hivi mpo nao hivi kwenye category hivi unaonaje hivi wanakutisha kiasi gani?
Ni wako vizuri, tusije tukasema kwamba hawapo vizuri, ni wapo vizuri na kweli wanastahili kuwa kwenye hizo category, lakini mashabiki ndo wataongea na kura ndo zitaongea nani bora zaidi. Kila mtu ana ubora wake na kila mtu ana mashabiki wake. Kwa hiyo mashabiki ndo watakaoongea zaidi.
Zoezi zima kuanzia hivi kuchagua hivi category mpaka hivi upigaji kura pia umelionaje?
Zoezi lilikuwa vizuri, mchakato ulienda poa na uzuri tulikuwa tunashirikishwa katika vikao, tukawa tunatoa maoni yetu, tumeenda vizuri kabisa.
Eh bana, sisi tukushukuru sana. Kwanza umewaka mzee, nisahau kupatia sifa zako. Aminia sana mzee. Mmoja kati ya washiriki wa category mwimbaji bora wa kike anaitwa Naomi. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Bomba.
Good.
Umewaka.
Kawaida yangu.
Hebu tuambie hivi ulijisikiaje baada ya kuchaguliwa kwenye tuzo za Iringa Finest Award?
Okay, kwanza awards ni heshima. Kwa hiyo nilikuwa poa kwa sababu still kwamba watu bado wanachagua, wanatambua mchango wangu. Kwa hiyo I was yani nilikuwa poa tu kwangu, nilifurahi.
Mwaka jana pia tukukuona, nini shida ilikuwa?
Okay, mwaka jana sikushiriki kwa sababu mpaka ushiriki kuna vigezo. Kwa hiyo sikuwa nimekidhi vigezo, sikuwa nimeachia nyimbo. Yeah, kwa hiyo sikuwa na nyimbo mpya, that's why sikuwa nominated.
Vimpo watatu kwenye kipengele chako ambacho mnashiriki. Nani anakutisha?
Okay, bahati mbaya sina experience na hao watu wengine na wala siwezi kumzungumzia mtu ambaye simjui. Yaani simjui kwa maana ipi? Kwamba simjui kazi yake, sijasikiliza hivyo, kwa hiyo siwezi kumzungumzia. I just believe myself. I believe in me. Naomi, Okay, Naomi as Naomi, you know me, right? Kwa hiyo pia kitu kingine, tuzo as I told you ni heshima. Kwa hiyo kuwa nominated tayari mimi ni mshindi. Kwa hiyo kuchukua tuzo haimaanishi kwamba atakayechukua anaweza kawa ni mzuri kuliko wengine, kwa sababu here we are talking about number of votes. Kwa hiyo number of votes ndo wataamua, audience ndo wataamua who is winner. Kwa hiyo kuchukua tuzo haimaanishi kwamba you are the better than ambao umeshindana nao. Ile ni heshima ambayo kuwepo tu hapa it's respect. Kwa hiyo I just appreciate kwamba watu wote wanaoshindana nao naamini wana uwezo, ndio maana wako na mimi. Sio kitu kidogo kushindana na mimi.
Hivi Naomi kafanya mziki saizi mwaka wa 8. Mbona umecheka? Mwaka 8 saizi Naomi hivi bado upo kwenye game, bado anapambana. Hivi unaamini hivi kitu gani ambacho kimekufanya wewe uweze kushiriki na sio wale malejendari wenzako ambao mlianza nao kwenye game mapema?
Okay, kwanza ukizungumzia kwamba anafanya mziki mwaka wangapi? Mziki mimi uko kwenye damu. Mziki ni maisha yangu. Sijafanya mziki kwa sababu mimi nimetoka kwenye video vixen au nimetoka Bongo Movie au Iringa Movie kwamba au rafiki yangu anafanya mziki. Mimi nimekuta naweza kufanya mziki, kwa hiyo nafanya mziki nimerelax. Kwa hiyo sifanyi mziki kwa stress. Kwa hiyo mziki pia una target. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu. Kwa hiyo mpaka kuwepo mimi leo wengine hawapo, sio kama hawakudeserve. Huwezi jua labda wametingwa na majukumu mengine, na unapozungumzia ma legend wa kike unamzungumzia Naomi na Atu. Kwa hiyo maybe Atu, kwanza Atu hayuko mkoani nafikiri. Kwa hiyo maybe angekuwepo leo ungeona tuna compete mimi na Atu. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia watu wengine.
Vipi lile bifenu? Lilisha?
No, yeah, of course limeisha zamani. Sasa hivi ni washikaji sisi.
Wala mimi kushukuru sana. Ayo
Asante. Okay, asante.
Poa. Mpasuo, tuone mpasuo. Eastern Twani, bado tupo kwenye tuzo za Iringa Finest Award. Tunakutanisha na washiriki wa vipengele mbalimbali vya tuzo za Iringa Finest Award. Tupo na mbunifu wa mavazi kwa mwaka 2019 ambaye pia ameingia kwenye kategori hizi. Yeye atajitambulisha jina na mwingine pia atafuata.
Naitwa Happy Designer.
Vimazo vibunifu lini?
Nimeanza ubunifu mwaka 2016.
Hivi katika tuzo hizi za Iringa Finest Award ni mtu pekee ambaye ameapia kwenye hizi tuzo kutoka Mafinga. Maana yake Mafinga kuna madesigner wengine?
Sijajua watakuwepo. Watakuwepo.
Nini matarajio yako na nini matazamio yako hivi kwa siku zijazo hivi kwenye tuzo hizi?
Nitafanya vizuri zaidi. Mwakani naweza nikachukua.
Ni kitu gani ambacho umejifunza leo baada ya kukosa?
Kila kitu kinaenda na wakati wake. Labda muda wangu bado hujafika, ukifika nitachukua.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Hongera pia.
Asante.